Mafuta ya Nyota. Nyota, live healthy. This program has been rated PG. Parental guidance is advised.
Dira ya Mwanamke, Dira ya Mwanamke. Alitunukiwa sura nzima, jigambe mama.
Mpenzi mtazamaji, shukran sana kwa siku nyingine kuweza kutenga muda kuitizama the Premier Islamic TV Station Horizon TV. Natumai mzima ubuheri wa afya, ikiwa ni siku nyingine ya kheri kama hii. Twamshukuru Maulana kwa kuweza kutupatia nguvu, uhai na afya pia ya kuweza kukutana nawe, na natumai pale ulipo basi umzima ubuheri wa afya. Karibu katika kipindi chetu tunachokienzi Dira ya Mwanamke. Katika siku nyingine kipindi hiki kama kawaida tunapania huwa kusimamisha zile nguzo zetu nne katika ndoa zetu, na kama kawaida huwa tupo naye Sheikh Juma Amir katika kipindi hiki, ndiye ambaye huwa hutupatia mafunzo mengi tu ili pia kutupatia mwelekeo katika ndoa zetu. Karibu Sheikh.
Shukran. Alhamdulillah almahmud bikulli hamdin wassalatu wassalamu ala nabiyi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi uli fadlin wa majdin wa alayna ma'ahum ila abadil abad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wetu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa nafasi nyingine tutakayoitumia katika kuendeleza kipindi cha Dira ya Mwanamke, na inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie kuzungumza yaliyo mafunzo kwao na kwetu pia, na kwa jumla ya mambo kushikamana na uhai wa ndoa katika Uislamu.
Alhamdulillah. Amin. Kabisa.
Naam. Kabla hujaniuliza, hatujakwenda mbali, leo nina kitu ambacho nimekiona chaanza kuchomoza chomoza, na ni katika mafunzo nimeona kwamba angalau nikifahamishe.
Naam. Haya, bismillah.
Mwenyezi Mungu yuwasema katika Qur'an kuambia wanawake hivi, ya nisa an-nabii.
Naam.
Siku hizo walikuwa waambiwa wake wa Mtume, ndio wake wa Mtume watakaokuja baada yao wote wawe ni viigizo vya familia.
Naam.
Nyumba ya Mtume inaanzwa nyumba kubwa, ndio iwe rahisi kwa nyumba ndogo kufuata.
Naam.
Enyi wake wa Mtume. Wake wa Mtume hapa ina maana mbili.
Naam.
Ina maana ya wale wakeze aliowaoa, ina wake wa ambao ni ummati zake. Tuelewana vizuri, wale waliobahatika kuja katika kundi la umma wa Mtume Muhammad, pia wale ni wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Allahumma salli wa sallim.
Tuelewana vizuri.
Naam.
Kwa hivi ni katika wakiwa Waislamu ni katika grupu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lastunna ka ahadin minan nisai, hamutafanana na yoyote, hamutakuwa kama mwanamke yoyote duniani. Inittaqaitunna, ikiwa mutajihifadhi, mutafuata sharia, mutamwandama Mwenyezi Mungu na Mtume, mifumo na taratibu mutakazopewa, mutakuwa mfano peke yenu, hakuna atakaye.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Afanajalul muslimina kalmujrimina, Mwenyezi Mungu auliza mara katika Qur'ani, tutawafanya Waislamu kama mamwehu wengine hivi, kujiendea wazi, kujiendea hivi, kujiendea hivi.
La hasha.
La, hatufanywi sisi hivyo. Sisi tufundishwa na Mwenyezi Mungu, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyeviumba vyombo hivi. Yoyote akisia tu, mwanamke atapendeza kwa hili, atatusha kwa hili, makisio.
Naam.
Lakini Mungu ni vyombo vyake hivi alivyoviumba kwa mikono yake. Anajua ni kipi chafaa wapi na ni kipi hakifai wapi.
Hakifai wapi?
Kwa mfumo huo, initakaituna, ikiwa mtajikinga na maafa yaliyoko, mwende katika mafunzo ya Mwenyezi Mungu, hakuna atakayewasumbua na mtakuwa the best katika maisha.
Naam.
Kuna mifano mingi tutaiona mbele. Sasa ikiwa ni hivyo, katika mafunzo ambayo mwapewa, fala takhdha'na bilqawl, musiwe na sauti legevu mnapozungumza na wanaume.
Naam.
Zungumza sauti legevu na mumeo, ushafahamu?
Naam.
Na yeye pia mumeo naye asizungumze sauti legevu kwa mwanamke asiyekuwa mkewe. Kwa hivi tukija katika mambo ya kukutana serious kikazi, kimawaidha, kivyovyote, tuna sampuli yetu tofauti na vyumbani mwetu.
Kabisa.
Sijui kama nipata Mariam, ukali ni mafunzo haya.
Nakupata Sheikh. Naam.
Fala takhdha'na bilqawl, musilegeze, musizitoe sauti za kulainika vile wengine wasikia mimi wanavyojibu simu, akija huku angeuka, akienda huku akizunguka shingo huku, vitu kama vile.
Kabisa kweli.
Sasa kwa nini? Kwa nini tusitoe sauti ya Rabbi? Kwa nini tusilegeze sauti? Na sisi umetuumba wewe kutupa, umewapa hawa sauti nzito, umetupa sisi sauti nyororo. Sasa kwa nini tusizitumie hizi sauti? Sijui kama utaiona kwamba patakiwa kujulikana hapo. Sababu Mwenyezi Mungu asema fayatmaa alladhi fi qalbihi maradhun, mukizitoa sauti hizi huenda akafanya tamaa ya kwamba nyinyi ni mabwerere, ni wakupatikana tu, akaingia katika sauti, sauti yako kama ninga, sauti yako kama ndege, sauti yako ukapigwa kwa ile sauti, kama ambavyo tumeona wiki iliyopita tulipofanya kipindi chetu kama hiki.
Naam. Naam.
Tumepata watu, Mwenyezi Mungu anawaita hawa fayatma alladhi fi qalbihi maradhun, akatokea yule mwenye maradhi ya wanawake, ya zina, ya uchafu uchafu, akaona hii time ni hii, huu ngoja nimpatilize.
Ya moyo, Naam.
Tumekuja katika kipindi cha dini, tuko hapa kwa kipindi cha dini kusaidiana.
Kabisa.
Tuenda vizuri. Mwanamke ameambiwa apambe mapambo yake isipokuwa vile ambavyo vimedhihiri, vitu pete, kucha, mwanya, tunaelewana vizuri. Anruka mtu amekuwa sasa ameadmire mwanya, ametokapi katika kipindi cha mawaidha? Kama ilikuwa tuko carnival, antupata tuko harusini twatibwirika, antupata twabeheneka, au tafuta mwanya katika kipindi cha dini, Sheikh. Sasa mambo haya Mwenyezi Mungu hawa awaita fayatmaa alladhi fi qalbihi maradhun, wakatoka wenye ugonjwa wa wanawake, wenye ugonjwa wa uchafu, wenye ugonjwa wa zinaa.
Maradhun.
Mpaka sasa salamu twapata viatu vilikuwaje, mmoja atakaompe mtandio wako, ushaona. Sasa hawa ni watu ambao wana ugonjwa. Mwenyezi Mungu awaita hawa ni wagonjwa.
Wajirekebishe.
Ukianza wewe hapana, kuna mafunzo rasmi yamewekwa juu ya mambo haya, nakuja. Lakini kitu ambacho kimeelezwa na Mungu, si mimi, ni kwamba hawa ni wagonjwa, hawawezi kustahimili hata katika kipindi cha dini, akakipa ngaa ile kwamba huyu ameteleza huyu, lakini hii ni dini, tuzungumza habari ya Uislamu.
Naam. Naam.
Wa qulna qawlan ma'rufa, ikiwa kuna nafasi, umepata nafasi dharura ya kwamba wewe lazima uzungumze na mwanamume ajnabi ambaye si maharimu yako, basi zungumza naye kwa sauti
Naam. Ya ukakamavu kidogo hilo.
ya ukakamavu, ya uzito na hivi na kadhalika na kadhalika. Sasa walioyatambaza maneno haya wanasema ya kwamba
Naam.
musilegeze sauti kwa wanaume ambao wanalolitaka mno katika kuzitega sauti, katika kukitega kiatu, katika kutega mtandio, katika kutega vitu hivi. Sisi tukiwaambia mashekhe kwamba finikeni vitu hivi, muko hatarini, Nyie mwaona sisi twawalemea. Ah, shekhe hata hiki, shekhe hata hili buibui, ah, shekhe hapa pana hivi tu, hapa pini hii tu.
Mm.
Mwenyezi Mungu asema kuna wagonjwa nyie hamuwajui.
Ni kweli.
Sisi tuchukua mafunzo, hatuna ruhusa ya kusema letu katika haya, hatuna ruhusa ya kuona letu.
Mm.
Tuangalie Mwenyezi Mungu mwenyewe tabia alizoziweka katika vyombo vyake.
Naam.
Tuelewana vizuri.
Naam.
Sasa nyie mpaka katika sauti kuna wagonjwa. Sasa si sauti tu, na mwendo. Tuelewana, kujibwaga bwaga, ule mwendo ambao wanawake hupenda kwenda wa kujimwaya mwaya na kufanyaje na kufanyaje.
Mhm. Mm. Watausi tausi ule. Mm.
Sasa habari iliyoko hapa, waqarna fi buyutikunna, usalama wenu ni kubakia katika nyumba zenu.
Naam. Majumba yenu eh.
Majumba yenu hapa zaweza kuwa nyumba mlizoolewa, nyumba za wazazi wenu.
Mhm.
Ikiwa imebidi kwamba ni kazini, msifanye kazi barabarani, fanyeni hata maofisi yaweza kuwa nyumba zenu, lakini kwa maana ya stara, isirudi ofisi ikawa ndio kiwanja cha fujo lote.
Mhm. Mm. Naam.
Umepata kufanya kazi ya ofisi, omba utengwe pahali ambapo utastirika, na utakaowaona utumie silaha ya kutowalegezea, kuwa serious na wao kabla hawajatwaa katika udhaifu wako la kulisifu na kufanyaje na kufanyaje.
Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Sasa wala tabarrajna, musijibeheneshe tabarruj aljahiliyati alula, kama walivyokuwa wakijibehenesha waliopita wenu.
Mm. Mm.
Mifano miwili mitatu tu.
Naam.
Wanavyuoni wa tafsiri za Qur'ani wanasema walikuwa watoto wa kike wana mwendo wa kujivunja vunja, mwendo wa kupozi, ule mwendo wa nini uliokuwa jamaa akishakuwa yule ni mgonjwa wa mambo ya wanawake, ataangalia kila kitu, shingo irukavyo, shingo ifanyavyo na hivi na kadhalika.
Mm. Mm. Mhm. Naam.
Kwa hivi kwenda kule kujibwaga bwaga, kujivunja vunja, na pia kama ulivyoambiwa utumie sauti ya kukaza katika kusema na mtu, tumia mwendo huo katika kutembea, tumia mwendo huo, tumia tabia hiyo katika kukaa.
Naam.
Tabia sasa, si sauti ni mfano mmoja Mwenyezi Mungu ametoa, lakini almar'atu aura, viungo vyake vyote ni takriban ni sensitive.
Naam. Vyote ni uchi. Mm.
Tuelewana vizuri, usiwape nafasi wagonjwa.
Mm.
Wale si watu wazuri, ni wagonjwa.
Naam.
Mungu awaita wagonjwa, wajiite watakavyo, lakini alilotuambia Mungu hapa, fayatma alladhi fi qalbihi maradhun, akatokea kumpa nyinyi kujilegeza, mkampa fikra mbovu, fikra ya tamaa yule ambaye ana ugonjwa juu yenu.
Mhm. Maradhun. Mhm. Naam.
Mifano miwili. Kwa mfano hii habari ya kwenda kwa kujibwagabwaga.
Mhm.
Sasa ikiwa Mariam wakatazwa kwenda kwa kujibwagabwaga, wafunga vipi boma la chakacha kwa sababu ati kuna harusi yenu ukacheza?
Naam.
Wangia vipi katika uwanja ukawa wewe wanyakwa na yule njoo tucheze, yule akuita na ni hugging hizo na mabega na kufanyaje?
Mm. Mhm.
Mwenyezi Mungu hupiga jiwe moja kwa ndege wote.
Mhm.
Tuelewana vizuri.
Naam.
Now mmoja asema ilikuwa nini tabarruj, kule kujitawanya ni kufanyaje? Katika mambo yaliyokuwa yakitokea ni kwamba wanawake zamani walikuwa wakiweka mitandio yao vichwani.
Naam. Mhm.
Ushasikia mtandio ulitakiwa, Mariam?
Mm.
Kuna request hapa yataka mtandio wako.
Nitautoa.
Sasa wanawake walikuwa wakiweka mitandio yao vichwani, ilikuweko, wala tashuduhu, lakini haukazi, hauchukui mtandio akautight katika round
Naam. Mhm. Naam. Mm.
ya uso wake. Fayuwari qalaidaha, ikawa through mtandio earrings zinaonekana, au hii qalaid ni cheni hizi zenu zikawa zaonekana Through mtandio umehangu umetawanyika kwa kuja mabegani, umepafungua hapa shingo ikaonekana mkufu wako.
Mhm. Eh. Naam. Kupitia kwenye ule mtandio. Naam.
Qurat ni vile viji earrings vilioko katika mashikio, wa unuq, na shingo ikawa yaonekana.
Yaonekana
Sasa ukapata ukipigiwa hizo na shingo ya twiga, una shingo, unaona haja huyu si dini, haja ni kukusifu, na kuna udhaifu wa mwanadamu akisifiwa huripuka kidogo.
Naam. Iko ehe.
Iko hasa wewe peleleza, hasa kwa watoto wa kike, kusifiwa kuna athari kubwa sana. Wewe angalia hizi nyimbo zote uzijuazo za kizungu, ziwe ni hizi zetu za tarabu, ziwe ni hizi zetu za kimadisko, baina ya waume na wanawake waliosifiwa sana ni nani?
Wanawake zaidi.
Wamuonaje mtoto? Wamuonaje mtoto? Ni mtoto wake huyu?
Si mtoto wake.
Ushaelewa vizuri? Kwani chombo hivi ukaitwa majina chungu nzima, si kwa sababu ni kheri kwako.
Chombo.
Wale ni watu wana ugonjwa maalum ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe ameutaja. Sasa katika kuonekana earrings, ukaona watu wameweka mtandio, lakini nywele za hapa pengine kila mara avuta, ukirudi nyuma ukivuta, ni sampuli za kuweza kudisplay nywele zake kwa namna hii. Kumbe na ubavuni masikio yaonekana, earrings zaonekana, shingo yaonekana, cheni zile zinaonekana. Hii iliitwa tabarruj.
Haya Sheikh, tusubiri papo hapo inshallah, tutakaporejea utaendelea. Mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaendelea na hiyo mada yetu ambayo Sheikh alikuwa asema kidogo ni muhimu zaidi kwa mafunzo kwetu, alafu mada yetu ya sunna ya mapambo tutaendelea nayo, maanake kuna maswali mengi mlioweza kutuma na tutaweza inshallah kuyajibu. Basi tutarejea hivi punde.
Horizon TV, the beacon for the nation.
Karibu tena katika kipindi Dira ya Mwanamke. Mtazamaji, tuko katika ile awamu ya pili. Iwapo unajiunga nasi kwa sasa, hujachelewa. Tunaangazia mada nzima suna ya mapambo, lakini kabla alikuwa hatujaanza, Sheikh alikuwa anatupatia mafunzo mawili matatu kuhusiana na wale wenye maradhi ya moyo. Mtazamaji, na kuarifu kwamba kidogo laini zetu za simu zitakuwa zina matatizo, utatumia tu ile laini ya arafa. Kwa hiyo utatutumia arafa pale na ile 21951, alafu tunaangalia kidogo, tukiendelea kushughulikia tatizo hilo tutaweza kuangazia simu zetu, tutakwambia kama itakuwa iko wazi ama vipi. Naam Sheikh. Tunaendelea.
Ndio sababu ukaona kwamba wenye maradhi,
Naam.
tuko katika kipindi cha dini, lakini mtandio ndio ulombabaisha. Kanzu yangu haikuwa problem, tuelewana vizuri. Kofia yangu haikuwa matatizo kwake.
Naam.
Antoka amekwenda katika kiatu, ataka kukijua, ametoka. Sasa haya sisemi ninafurahi amekuja, na twawaeleza tunapowaambia kwamba haya mambo yako wewe, waona kwamba wenda hospitali, hizi zatosha, nguo hii hivi, dera soft, nini hino. Mwana Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia mtoto wa baada ya kufa Mtume, aliingia kwenda alitembelewa na mtoto wa ndugu yake msichana, mtoto wa ndugu yake akija amevaa sawa sawa mwili mzima.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Mwana Aisha akaurukia mtandio wa yule msichana akaupasua vipande, kata kata, akamwambia anti, kwa lugha alikuwa ni khalati yake yule, ni shangazi yake, anti, nguo imenistiri. Akamwambia hii imekustiri, lakini hii nguo Namna ya usofti wake, hivi vitambara ambavyo mwatumia sasa hivi, yazungumza viungo vilivyo vipana, vilivyo vifupi, ya ile material inavifuata viungo vilipo.
Mhm.
Si ngumu kwamba ile material yaweza kujisimamisha yenyewe ikaziba vile nino.
Mm. Naam, naam.
Kwa hivyo wewe waweza kuona nguo si transparent, wewe waona matatizo ni nguo transparent, ukajifunika nguo transparent lakini soft, twenda vizuri.
Ehe. Mhm. Naam.
Ikarudi ile ikaingia katika viungo, ikawaambia watu kila kitu.
Ikakuchora. Naam.
Tuelewana vizuri.
Mhm.
Ndio unapokuja sasa ukasikia watu wa mitandio wamesema, watu wa viatu wamesema, wataendelea, kuna mambo watafika mbali,
Mm. Mhm.
lakini haya yote ni mafunzo ameyaleta Mwenyezi Mungu mwenyewe, na wanavyuoni wa tafsiri yamepatikana katika tafsiri za At-Tabari, katika wale ambao ni wasomi katika watazamaji wetu.
Naam. Mhm.
Al-Imamu Ibn Kathiri ameyapanua sana, wanavyuoni mbalimbali wa tafsiri.
Naam.
Nao dawa yake
Naam, Sheikh. Ehe.
sasa, dawa yake umpata umpita, mashallah, mwenyewe umejitahidi, hutakwenda mchafu barabarani, umejitahidi hivi hivi, watakufuata hivi hivi, umevaa smart, utarushiwa rushiwa hizo sifa.
Mm. Mm. Mhm.
Mashallah, buibula hii ni Dubai, hii iko hapa Nairobi hiyo, sijui miji mingine.
Mm. Mm, ipo.
Haya, kama viatu hivyo, France hiyo, fanyaje hiyo?
Mm.
Sasa kilimwengu,
Naam.
ulimwengu hasa wa magharibi umetupa funzo kwamba ukisifiwa na mtu mwambie thank you, tena ya kicheko, yani ya kuwa amekufanya wema mkubwa sana.
Naam.
Sawa, tunaona wasichana wengi sasa hivi akipata hata kama ana hasira, lakini ansifiwe bwana, mashallah, nyele zako thank you, mtandio wako thank you.
Mhm.
Ukaona hata kama ulikuwa una hasira, ukaona mimi ninanyeshewa mvua ya rehma kwa kuwa mimi nimesifiwa.
Napendeza eh.
Chunga sana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anleta mafunzo juu ya hili, tofauti na mafunzo ya dunia yaliyoko sasa hivi.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Mhm.
Tuelewana vizuri?
Tuelewana Sheikh?
Mafunzo ya Mtume yasemaje? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Katika uzuri wa dini ya Kiislamu hakuna pahali haikungia, imeingia kila pahali kwa kila jambo, mafunzo yote, kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu ndiye mwenye dini hii na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye vyombo hivi viitwavyo watu, lahu mulku samawati wal ardh, kila kitu ni chake.
Naam. Kila pahali. Mm. Naam. Mhm. Naam.
Sawa? Kwa hivi mwenyewe kwa avijuavyo alivyoviumba ameviwekea na dasturi zake.
Mhm. Mhm.
Badali ya aliyekusifu kuona wewe na wewe nawe umsifu, thank you, umemrudishia sifa na kicheko na ndio welcoming ya kwamba na kesho ona chengine. Basi we unsifu cheni tu, hujaiona iliko, ushaelewa.
Mm. Naam.
Kuna udhaifu hapo huwapata watu. Kuna watu walikuwa wamekuja ofisini siku akiandikwa kazi, alikuja smart, alikuja najihifadhi kwa sifa sifa za makoligi, ameata vitu kadha wa kadha, tuelewana vizuri.
Mm. Mm. Tuelewana Sheikh.
Akarukia tena na vitu vitu kila siku yeye uzuri wake wewe bana, kila siku umpya.
Mm.
Mambo haya yatakayawe ni nyumbani kwako kwa mume wako, lakini kwa mitaani Mtume antupa dawa.
Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na mimi nasema
Naam.
baadhi ya dawa zitamu. Waweza kwenda kwa daktari, masikia wakohoa sikia hivi, akakupa syrup tamu kweli kweli, akwambia itumia vijiko vitatu kwa siku.
Mm.
Ukionja cha kwanza ukasema kwa nia siniambia ni inwe yote, jioni ninwe chupa ya pili, usiku ninwe chupa ya pili, iko.
Mm. Iko.
Wenda maradhi mipande ya miji maradhi, daktari akakuchagulia vijitembe vidogo vidogo, meza hiki kimoja, si viwili, kimoja kwa siku.
Naam.
Kimoja kwa siku hiki na mwili wote huu.
Mm.
Haya ni amri ya daktari, ukaifanya kwa unyonge, iko.
Mm.
Lakini kuna kwenda kwa daktari akakupa dawa ya uchungu, ukapatia na laana, huyu daktari dawa zote kuona ila hii.
Sijui haipiti kooni.
Haipiti koo. Ukiinywa watia peremende mkono mmoja na huku dawa.
Hapo kuna daktari, kuna matibabu sindano, Mariam.
Kweli.
Hakuna sindano tamu, hata jitu liwe kilo ngapi, ikini hino utaniona limetaharaki. Ni kweli si kweli?
Kweli kweli Sheikh.
Kuna dawa ni kisu, ni kisu ile kule wendako waona vimpango haswa vyote vile, kuna kimoja ni cha sampuli ya mwili wako.
Lazima upasuliwe.
Twenda hatwendi.
Twenda.
Kuna dawa ni kukaa ICU. Sasa kuna dawa za Mtume, kuna dawa za dini nyingine, kuna dawa nyepesi, kuna dawa za taka subra, za taka moyo, za taka ukakamavu na ushujaa.
Naam, naam, naam.
Maneno haya yajayo kumfanya aliyekusifu duniani, utaambiwa wewe ni mkosefu wa fadhila, mtu ankusifu. Lakini dawa ya Mtume isikize vizuri hapa. Katika hadithi sahihi sana iliyopokewa na Imam Muslim, tukisema tukizisema wenyewe wale wasomi wazijua ni zina uzito gani katika usomi wa kidini.
Naam.
Mtume asema, idha raaitumul maddahin, ukiwaona wale watu wa kukusifusifu.
Allahumma salli ala.
Uislamu umewaona hao watu wazunguka wewe mitaani, huyu ya kusifu, huyu ya kusifu, huyu ya kusifu, wewe ukojiona bahati kubwa, mashallah, mimi hakuna kama mimi, nilikuwa ninafuata na Rukia, mbona ya kusifiwa, mbona ni idha raaitumul maddahin, ukiwaona wale watu wa kukusifusifu, fahthu fi wujuhihim turaba, teka mchanga uwatie ndani ya uso wao, asifanye tena siku nyingine, kwa sababu sifa zako si genuine. Tuelewana vizuri? Kwa sababu kunifatafata kwa sifa ni kutaka kunitoa kasi ya msimamo wangu. Mimi najiona tu kwamba mimi nilikuwa nikijilaumu, nikijiona labda mimi ninaumba kama udongo, kumbe mimi ni mtu na babaisha wengine. Twenda vizuri Mariam, hakuna kama Uislamu.
Twenda vizuri Sheikh, twaelewana.
Idha raaitumul maddahin, ukiwaona watu wa kukusifu. Kwa wakati wa sasa, ukiinua mchanga kumtia mtu, ikija kesi mkenda kotini, yeye alikusifu wewe ukamtia mchanga, ni maafa yatakupata.
Ehe.
Alal aqali Mtume ankwambia ukiona jambo la madhambi limefanyika,
Naam.
tumia nguvu kulizuia. Madhambi ni maafa ya watu wote. Tuenda vizuri?
Twenda vizuri Sheikh.
Msichana mmoja anakumbuka katika mitaa yetu ya Kiislamu, kama si Majengo ni Kibera, lakini katika mitaa ya Kiislamu stage, wangoja matatu za kuja kazini, akatokea kijana kama na msichana, akamtilia oh, mashallah, akapigiwa mashallah. Ukishatanguliziwa mashallah, yani sasa tusifiana Kiislamu, tuelewana, ushapigiwa ile
Kiislamu Ndio tusikuhusudu.
mimi siku zote kufanyaje? Akamwambia una maneno mengine ya kusema? Haya ndio maneno aliyoambiwa nyanyangu akamzaa mamangu, na ndio alioambiwa mamangu akanizaa mimi.
Akanizamie.
Tafadhali, I'm not ready. Hivi hivi akamkatakata. Kuja darasani, nafikiri alipata fikra hizi. Sasa kwa uchache tunalokwambia, Mtume asema ikiwa huwezi kuyazuia madhambi kwa mkono, kwa nguvu, ikiwa huwezi kuyazuia kwa kusema, basi chukia. Usiwaoneshe wanaokusifu kwamba wewe wafurahi kwa sifa zao. Mafunzo ya Uislamu, ahathu turaba fi wujuhi almadahin, tia mwaga mchanga juu ya nyuso za watu wanaokaa wakakusifusifu.
Mchanga.
Na haswa kama nilivyokuambia, tabia za kulimba nyimbo hapa, umri mkubwa sisi tangu tumabarobaro au tu wadogo, ikiambala malaika na kupenda malaika, kila mtoto wa kike akawa malaika, kila mtoto wa kike akawa ni mimi, malaika huyo ni mimi na malaika. Sasa ndivyo mnavyowahiwa katika madisko, ataambiwa yule itie ile baby baby.
Ni mtego ule sasa unanasa.
Ukishatiliwa baby baby unkwisha kabisa. Ulikuwa unkuja Disco ile ndatia kichwa tu nitoke zangu nyumbani. Mara ukijikuta inkuwa saa 10 usiku, tuenda vizuri.
Unkesha. Tenda vizuri Sheikh. Shukran sana Sheikh. Nafikiri watakuwa wamesikia.
Ni mambo muhimu sana watoto wa kike katika dira yenu katika Uislamu. Huu ni Uislamu.
Naam.
Mtume Muhammad hataka kusema hadithi moja, uthu fi afwahi almadahina turaba.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Katika hadithi nyingine anasema ule mchanga watie mdomoni mwao, sio mdomo, sio uliosema, sio ule usifu, shindilie mdomo katika ni hino, shindilie mchanga katika midomo yao.
Mdomo wao.
Kwa sasa, kwa vile hali ilivyo, kutoeleweka mambo, utachukuliwa hatua, utaumizwa, utapigwa, itakupata kotini. Chukia kwa uchache, chukia watu wa kukusifu sifu.
Chukia.
Ni mtu mmoja tu ambaye ana bahati hiyo ya kukusifu, ukawa upokee sifa zake, na atakiwa awe wasat, asikubabaishe. Tuelewana vizuri?
Naam.
Kupe ambalo mfanya vizuri, tuambiwa na Uislamu upande mmoja, mke wako ampika vizuri, mpe sifa, kumpa moyo, kwa sababu adumu wewe na yeye
Msifu mke wako katika ndoa yenu.
katika ndoa yenu na katika kupikiana na katika kufanyaje. Sawa, amefanya nguo zako ameziweka vizuri hivi, ameziweka, lakini haya mambo ya mitaani mitaani, viatu vinkua, viatu, ikiwa kiatu chekundu kimekubabaisha, showroom ni ngapi zaonesha viatu vyekundu?
Naam, naam. Chukia.
Mbona huendi huko? Kwa nini vikiwa hapa tu ndio matatizo yako? Fayatmaa alladhi fi qalbihi maradhun, yataka muibebe hili mtoto wake.
Maradhun.
Aya hii watoto wa kike walitaka waiweke hapa badala ya simu, iwe karibu ya kukukumbusha kwamba kuna watu ni wagonjwa, ambasema Mungu, hakusema mtume hii, hakusema shekhe, aliyesema ni Mungu.
Hakusema.
Ni Suratul Ahzab, aya hii iko imekuja na utondoti mrefu wa maneno yanayohusu watoto wa kike, Mwenyezi Mungu akaiweka hapo.
Mwenyezi Mungu. Naam.
Kwa hivi hii ni aya ya kuweka hapa, Mariam. Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Haya Sheikh, naarifiwa kwamba kuna dakika moja kabla hatujachukua pumziko. Mtazamaji, kumbuka kwamba simu yetu leo imeleta kidogo tashwishi, kwa hiyo tutatumia nambari ya arafa kuweza kuwasiliana nawe iwapo una swali lolote lile, tutumie message ama arafa nasi tutaweza kukujibu swali lako. Sheikh, kuna maswali mengi yaliweza kuingia katika kile kipindi kilichopita na hivi sasa pia mengine yanazidi kuingia.
Naam,
Inshallah tuchukue ile pumziko basi, tutakaporejea tutaweza kuyaangazia inshallah.
vizuri vizuri, inshallah,
Mtazamaji, tunarejea muda si punde.
vizuri.
Haya, tukirejea tutakuja kwa hayo maswali.
Horizon TV, the beacon for the nation.
Mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kutegea Dira ya Mwanamke, kipindi tunachokienzi na kuarifu tena mtazamaji, samahani sana, simu yetu kidogo imeleta tashwishi, kwa hiyo utaweza kutumia nambari ya arafa kuwasiliana nasi. Kama ungependa kuuliza swali, tutumie arafa katika 21951 iliyoko kwenye skrini yako, alafu tutaweza kujibu maswali. Kwa sasa tuchukue yale maswali ya kipindi kilichopita ambayo hatukuyaangazia Sheikh.
Naam,
Mmoja asema, wengine walikuwa wanatuma salamu, anasema asalamu alaikum, Rashid kutoka Mombasa Kisauni, napenda kipindi chenu kwa mafunzo mazuri, Allah wahifadhi. Wengine wanaomba namba ya Sheikh. Sasa huyu Sheikh anauliza, je, kuweka dreadlocks inaruhusiwa kwa mwanamke?
ni gani hizo?
Ile kusokota tu nywele zako mwenyewe unazisokota, zikimea unaziunganisha kwa msokoto, alafu zinakuwa hivyo ndo zinakuwa ndefu.
Maadamu nzako mwenyewe huongezi vitu vingine, na pia si mapambo. Wajua kuna jambo moja Mariam, tueleze watazamaji hivi, kuna vitu ukivitengeza yajulikana kwamba hivi si vyako pekeo na si vya nyumbani kwako.
Naam.
Hivi ni vitu ambavyo vitakupa ushawishi. Sasa hizi nyele za mastyles chungu nzima zimewasukuma watu kwamba hizi ni nyele za kwenda kuonekana, kwa sababu ndio pale usikia Uislamu wateta na nguo fashion ile ambayo Imebwaga shindo.
Naam. Mm.
Sasa hizi nyele kusema ni halali maadamu mtu ni nyele zake mwenyewe, hakuongeza vitakataka, hatuwezi kuharimisha ambacho hakikuharimu.
Mm.
Lakini bado tubakia katika ukorofi wa styles. Hizi styles zikishakuwa hivyo zinapelekewa nani?
Mhm.
Tuelewana vizuri. Ni kweli ni genuine kwamba nyele za msokoto wote hizo ni za mumeo peke yake?
Tuelewana Sheikh. Hapo sasa.
Kuna watu wakishatoka saloon mpaka apige round kwanza.
Mm.
Tuelewana vizuri.
Mhm.
Sasa kama ninauoga juu ya hapo. Zile nyele ikiwa mumetuambia ni zake mwenyewe, azisokota hizo mwenyewe, kama kusonga, ziko nyele za songwa, kusonga kuna staili za penduka huku, hizi za penduka huku, hatuna problem nazo.
Naam. Mm.
Lakini hizi styles ambazo zatajwa sasa hivi za kuweza kuwa ni fashion, ni kama ile nguo iliyo fashion.
Mm. Sasa nakumbushwa pia niseme ni zile kama za Rastafarian, sijui kama Sheikh ushawasikia.
Na wasikia na waona pia, si majirani humu mjini.
Ehe. Ehe, ehe.
Na kwa hivi zile styles hata kama zitakuwa ni nyele zako peke yako, kwenda kulieka nyele kama kikoto vile, manake unavyohisia ni uchafu ule msokoto na lile jidonge lilo nino shona.
Mm. Mm.
Nyele zilitakiwa kwa sababu za chukua joto, za vunda nywele. Nyele zina tabia ya kuvunda kwa sababu ya baridi na kwa sababu ya joto pia.
Kweli. Mhm. Naam.
Sasa zaweza kuwa ni mikia mirefu lakini imevunda ikawa yaudhi.
Naam. Mhm.
Naam,
Haya, na huyu dada auliza, asalamu alaikum, mwanamke kuvalia trouser ndani ya vazi la kisheria ni bora ama ni haramu?
ni sunna.
Ni sunna.
Kuna baadhi ya hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, sijui
Allahumma salli wa sallam alayhi.
nitawauliza mashekhe wenzangu msimamo wa hadithi zile, lakini wakati fulani kulitokea kisa Madina.
Naam.
Walitokea vijana dukani, mwanamke anakwenda dukani ile kuwa atengezewa kitu chake, ilikuwa ni chombo cha dhahabu, basi akapewa kiti akae pale.
Mhm.
Tuelewana vizuri?
Naam.
Kumbe kuna vijana walikuwa wamempanga kumwaziri yule mwanamke.
Mm. Mhm.
Wanisikia vizuri?
Mhm.
Wakaja, mchezo huu hata sisi Mwenyezi Mungu atusamehe, tulicheza, hatukufanyia watoto wa kike, lakini sisi wenyewe kwa wenyewe, mwenzako ankaa hapa, mkachukua kanzu yake ambayo ye haielewi, ukaifunga na kitu chingine na huku ikafungwa na kitu kingine. Sasa akafanyiwa yule msichana, ili atakapoenuka abaya yake itamtoka mwilini na atabakia uchi.
Mhm. Naam. Inna lillahi.
Wakitaka kumwaziri yule, akija akienuka nguo ikashikwa ile, lakini alikuwa amevaa haya suruale hizi.
Mhm. Mm.
Kwa mpango mmoja wanavyoona wasema Mtume akashukuru kwamba yule alikuwa amejistiri kwa suruale.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Sasa hizi suruale za ndani zafaa, but si hivi zinavyovaliwa sasa hivi.
Mhm. Mm.
Utaona msichana amevaa kijibuibui chake soft, kisha amevaa ile tight.
Mhm. Mm.
Katika kutembea miguu ikienda, ule utight wa mapaja ya suruali ilivyomkaza ni haramu kuonekana hivyo.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Ikiwa njiteitei lile jibagi kama mnavyoita, haina problem.
Mm. Ehe.
Kwa hivyo kuvaa suruali ndani ya nguo, kila stara inapozidi katika mwili wa mwanamke inapewa pongezi zaidi na sharia.
Haya, kwa hiyo inakuwa ni sunna.
Naam,
Na kuna huyu Sheikh anauliza, mimi mwanamme nauliza, kuna hii tabia ya kwamba mabibi harusi, yani maharusi wakioana, makungwi wanaingia chumbani kusikiza mpaka asubuhi. Sheikh, inafaa ama haifai?
ndio. Hakuna ruhusa, hakuna ruhusa mambo hayo.
Mm. Mhm.
Ni mpango watu wazima waliupanga vizuri.
Naam.
Mtoto wa kike mwanagenzi ambaye, wacha tuseme kwa lugha ilivyo, huyu amekuwa ni bikra, ndio kwa mara ya kwanza waenda kukutana na balaa na mambo haya, kwaweza kumletea dhiki.
Mhm. Naam. Mhm.
Kunakaa mtu anayekuwa mama mtu mzima mwenye adabu yake, standby kando in case amefadhaika yule, amebabaika yule, amtulize, mwanangu ndio dunia, mwanangu ndivyo ilivyo, haya hivi mwanangu vumilia, iko ilipangwa.
Naam. Mhm.
Lakini hii ya sasa si iko imepangwa, ni ya udaku, na udaku ule haufai, kwamba kwenda kutangazwa damu ya bikra mtaani, ikapigwa picha, ikenda ikafika Dubai, ikarudi, ikenda London, ikarudi.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna ruhusa ya mambo hayo kwa sheria ya Kiislamu.
Mhm.
Yule ni mtu atakakustiriwa, ile ni aibu yake, yafaa kujulikana na mumewe peke yake.
Mhm.
Hili ni moja katika mambo haya.
Naam.
Katika safari yetu vipindi hivi tutakuja katika matatizo ya mambo ya honeymoon na ubikra na kadhalika na kadhalika.
Ile. Ehe. Mm. Mhm.
Tabu nyingine iliyoko ni kwamba hata yule mume hutiwa pumzi za kuwa yule mkewe hawezi kumstahimilia ule ugeni wake katika mambo haya, ikawa ni lazima yatumike kwa nguvu, kwa sababu watu wangojea result.
Naam. Mhm. Naam.
Kikwetu zamani, siku hizi yameondoka ondoka.
Mm. Mm.
Yakishatokea kuna ngoma maalumu hupigwa, usikia mtaa mzima umejua, mwana wa watu shatawanywa.
Mm. Eh.
Hayo ni maneno Kiislamu.
Ashatawanywa.
Uislamu hau entertain mambo ya hayo ni mambo ya kimila.
Eh. Mhm.
Sasa kina nyanya wako pale ati hawataki aibu, sijui mwanangu utatutia aibuni, si tutaona labda hatukukulea kimalezi yalivyo hivi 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 hivi.
Naam, naam, naam.
No, ile ni siri yake na mumewe.
Ifai aibu.
Na waume, watoto wapya katika mambo haya wasisikize maneno ya mikao ya mitaa.
Mhm.
Mwanamke harukiwi kama baskili, ni sharia ya Kiislamu, kuna utaratibu.
Mm.
Ikiwa amekuwa msichana ni bikra, achukuliwe utaratibu mpaka iwezekane, achukuliwe kwa kubembelezwa na kwa, si lazima iwe kwa masaa mawili wala siku ile, hata kama itaendelea mwezi miwili.
Mm.
Mke wangu hajakuwa mwepesi, hajaweza, hajajisikia, haja nini, ujaribu kumbembeleza mpaka itakapowezekana, wewe na yeye. Mambo ya kutoa viji bedsheet kwamba vitembee viende mitaani kwa shangazi kipande, watu watoa photocopy siku hizi, zapelekwa zikatoa photocopy, yule akapelekwa yake.
Mm. Mm. Wauliza watu Sheikh pia hapa. Mm.
Hizo ni aibu ambazo Uislamu hauna time nazo hata kidogo.
Mm.
Mila, na kama nilivyosema, ikiwa mila itashikana na Uislamu ahlan wa sahlan, lakini mila ikiruka ikaacha ikawa na tabia zake kinyume na Uislamu, wachana nayo.
Mhm.
Inna dina inda Allahi lislam.
Mm.
System ni hii peke yake, iliyobakia ni jahilia yote.
Mhm. Haya. Sheikh, waume wengine ndio wanaosababisha urembo wa mke uonekane kwa wengine.
Naam,
Ikiwa mnatoka anakuamuru upake makeup na hata perfume.
ndio
Je, inakuwaje? Mama Khadija kutoka Marsabit.
kwanza lazima Mama Khadija ujue mpango wa Uislamu na taa, kutii mume, kumtii babako, kumtii mamako, kumtii mwalimu wako, lazima kuwe katika dini.
Naam.
Huwezi kumtii mume wala babako wala shangazi yako kwa jambo linalohalifu dini.
Mm.
Sawa, mume amekwambia jipambe, mkiwa ndani ni amri yake, jipambe.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Lakini jipambe tutoke, mwambie mimi namcha Mwenyezi Mungu. Tuenda vizuri?
Mhm.
Innama taatu fil ma'ruf, taa iko katika mambo ya kheri peke yake, hakuna sasa wewe umekuwa mke wangu, ulijifinika finika kwenu, sasa sijitoe jamaa wajue chuma nilicho nacho. Mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni Muislamu, namsikiza Mwenyezi Mungu.
Kofi.
Sijui kama unielewa.
Nimekuelewa Sheikh.
Naona kwamba ukielewa wewe watakuwa wameelewa wengine.
Ah, nimekuelewa Sheikh.
Basi tuko hapo.
Haya, Rashid kutoka Mombasa Kisauni.
Mambo haya wasikia, mimi sivuti bangi lakini mume wangu mimi ndiye nimsokoteaye. Wewe na yeye mwavuta. Tuelewana vizuri. Mimi sile marungi, lakini marungi yake mpaka nimtengezee, sijui nimwekee bigiji mimi kama kumpakulia wali yule. Wewe na yeye mtahesabiwa mnakuwa wewe ndio unayemlisha. Tufahamiana vizuri. Innama ta'atu fil ma'ruf.
Tafahamiana Sheikh.
Kumtii mume, kumtii baba, kumtii mama, kumtii mwalimu, kumtii bosi wako kazini. Shuti iwe amekuamrisha lililo halali, akikuamrisha lililo haramu achana naye.
Naam. Haya.
Assalamu alaikum nyote. Saumu kutoka Kwale County. Je, ukiwa ndani ya ndoa alafu mkae miaka 2 bila kujamiana, je, baadaye kuna haja ya kupewa talaka ama tayari ishatakabaliwa?
Hatwendi hivyo, kisa chenu nini? Kisa chenu nini? Munkaa miaka miwili, mume ansafiri, mume ni mgonjwa, mke ni mgonjwa, kuna matatizo ya baina yenu.
Naam.
Sikuwa tu munkaa hamjajamiana imekuwa ni talaka. Talaka yaitwa talaka, kujamiana kwaitwa kujamiana.
Naam.
Kisa chenu mpaka utueleze kisa chenu nini, ndiyo hapo patatusaidia. Aweza kuwa mtu ni mgonjwa, aweza kuwa mmoja wenu ni mgonjwa, hawezi kuendelea na tendo la linalotakikana, tuenda vizuri.
Naam. Twende.
Yaweza kuwa kuna masafa, mume ametoka, kama haya mambo yaliyoko sasa hivi, kila contract za nje miaka miwili takriban, vitu kama hivyo.
Naam.
Yaweza kuwa mke ametoka, maanake wote wenda, wake wenda makazi ya nje, waume wenda makazi ya.
Waenda,
Sasa kisa chenu cha kukaa miaka miwili bila ya tendo hili ambalo ndilo liitwalo muhimu katika ndoa, hapo ndio tutakapoweza kuangalau.
Kujamiana ni kipi? Haya, naarifiwa kwamba nafikiri tuna kama dakika moja tu Sheikh, japo maswali bado yanaendelea kumiminika.
Naam,
Huyu anauliza, je, Sheikh, wanawake wanaotoboa sikio zima kuweka vipuli kuanzia chini mpaka juu inaruhusiwa ama hairuhusiwi?
ndio. Shikio zima, mwanamke ni halali kutumbua shikio lake kwa mapambo pale, hata atatia earrings, kuna wengine watatia sijui vidude gani vidude gani.
Naam.
Sasa hivi kuwa zaidi ya moja, niache nikayaangalia.
Haya.
Naam,
Haya, nafikiri sijui muda utakuwa bado upo, mwelekezi wangu Isa Mtama.
peleka moja.
Haya, kuna mmoja hapa, wengi wanasifu kipindi na wengine bado wanaomba nambari yako, lakini lile swali la kuhusu ule usiku wa kwanza Sheikh limerudiwa sana na watu wengi.
Lipi?
Nafikiri baada ya suna ya mapambo, lile la kwamba je, inaruhusiwa kwa watu kuwa na kama witnesses mule ndani, inaruhusiwa?
Ndio, hairuhusiwi.
Haya.
Tendo la ndoa lafanywa kwa siri, la mume na mkewe, mke na mumewe, sawa.
Naam.
Hata kama binti ni bikra, tenda kazi zozote ambazo mwataka mfundisha, mfundisheni nje ya boma, mfundisheni majumbani, mwiteni popote pale. Ikishakuwa ni kuingia chumbani, hakuna ruhusa ya watu kukaa upenuni, wala hakuna kungoja damu ikapigwa picha kupelekwa itokako. Iko hapo.
Haya.
Naam.
Na kuna mwingine ameuliza swali la mapambo ya mwanamume. Sijui kama nina mmoja ameuliza, je, mwanamume akiweka nyele zake rangi nyeusi, pengine ana nyele nyeupe zimeanza kutoka na mwenyewe katika mapambo tu, inaruhusiwa ama hairuhusiwi?
Naam.
Maanake huyu ameuliza mara nne sasa. Nur kutoka sijui wapi anasema, Mariam ni Nur, nauliza mume akipaka nyele nyeusi inaruhusiwa?
Mwanamume akiwa amepata nyele nyeupe mvi, sharia haipendi yeye kubadilisha rangi hiyo kwa nyele nyeusi, kwa rangi nyeusi. Aweza kwenda kwa rangi kama hina, kuna rangi maalum, lakini asizibadilishe nyele nyeupe kuwa nyeusi. Ni kutusha na ni udanganyifu.
Haya. Haya. Shukran sana Sheikh, naarifa kwamba muda umekwisha. Inshallah nitaweza kuchukua maswali zaidi katika kipindi kitakachokuja. Mtazamaji, shukran sana kwa kuweza kuwa nasi katika kipindi hiki. Sheikh, pia shukran sana kwa maelekezi yako.
Naam,
Na Zubeda kutoka South C, shukran sana kwa kuweza kutegea, umesifu kipindi, na wengi tu ambao wameweza kusifu kipindi, shukran sana. Endeleeni kutegea Dira ya Mwanamke katika kipindi kinginecho, inshallah tutaweza kuchukua maswali yenu. Maasalam.
shukran.
Dira ya mwanamke, dira ya mwanamke. Alitunukiwa sura nzima, jigambe mama.
Manzil Designs handles every aspect of the project from the initial concept to the final finishing touches. We plan and work with the client by providing detailed visuals such as materials, paintings, and furniture to pull together every aspect of the interior. Call us at Manzil Designs on 0722 821 287 or 0714 529 191 or 0720 991 543.